Habari za wakati huu mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine ninakusogezea taarifa kutoka katika klabu ya Simba. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Bwana Mohamed Dewji amelalamikia dhulma inayoendelea dhidi yao kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo uliomalizika kwa Simba kupata ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Mwadui kunako dimba la Uhuru. Awali kabla ya kukamilika kwa dakika 45 za kwanza, Simba walikuwa wameshaliona lango la wapinzani wao mara tatu, lakini ubao wa matokeo ukawa unasomeka 1. Luis Miquissone alikwisha kuingia kambani mara mbili, lakini mwamuzi wa pembeni namba 1 akaonyesha alikuwa ameotea, yani offside. Baadaye katika marejeo na uchambuzi binafsi haikuwa offside. Hii ni kwa mara ya kwanza kwa mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi Mo Dewji kulalamikia maamuzi huenda yakaa amemzidia, licha ya uwepo wa malalamiko ya watu tofauti juu ya waamuzi wetu namna wanavyofanya maamuzi, lakini bado haya ni malalamiko rasmi ya Simba. Timu mbalimbali nazo zinalalamika. Nini mtazamo wa wachambuzi kuhusu magoli haya mawili? Tuwasikilize Ali Mayai na wenzake.
Chota Chama, Jonas Mkude, Bwalya anauacha tena kwa Clatous Chota Chama, ajaribu kunyunyiza ndani huko, nafasi kwa Simba, offside. Alikuwa kwenye eneo la kuotea kwa mujibu wa line 2. Pasi ya Clatous Chota Chama ilikwenda kumkuta Bwalya. Saidi Hamis Juma Ndemla, Luis Miquissone, offside. Zilipigwa pasi nyingi sana. Hii inakuhitaji ujasiri kusema ilikuwa ni offside. Hata hii inakuhitaji uwe na mabavu kama vile Twaha Kiduku.
Angalia hiyo pasi aliyokwenda kupiga Saidi Ndemla. John Bocco wakati pasi inapigwa kwa kweli alikuwa, ngojea wakati utarudia ndio utaona wakati pasi inapigwa alikuwa wapi. Wakati pasi inapigwa,
Unaweza kuangalia
wakati pasi inapigwa walikuwa wako sawa sawa, wakati pasi inapigwa kati ya mlinzi wa Mwadui na wakati pasi inapigwa hapo walikuwa wako sawa sawa, alikuwa yuko onside wakati pasi inapigwa.
kati ya mlinzi wa Mwadui pamoja na John Bocco. Bocco.
Sasa ukiangalia alivyo move baada ya, kwa hiyo hiyo ukiangalia it was supposed to be a goal kwa sababu wakati pasi inapigwa alikuwa yuko onside.
Hebu rudisha nyuma
Yaani
Wakati pasi
kama
ukiangalia
inapigwa.
mmeamua wenyewe wenyewe.
Yeah.
mlinzi wa mwisho wa Mwadui alidelay.
Mlinzi wa mwisho, yeah. Hapo.
Sasa wakati kabla mpira hujapigwa walikuwa wako sawa.
Wakati pasi inapigwa walikuwa wako sawa sawa.
Lakini kwenye maamuzi ya kwenda au kutoka Bocco anakuja na wai.
Hebu
Angalia
Wakati pasi inapigwa
Mgeveke na hapo na
na John Bocco walikuwa wako sawa.
na John Bocco, wakati pasi inapigwa walikuwa wako sawa sawa. Kwa hiyo hata aliyepita akaenda kwenda kufunga, of course, yeah, ndio ngojea mpira wakati unakwenda utaona.
Ni mwenye Bocco. Kwenda kutoka naye.
Kwa hiyo wala haikuwa na
Miquissone ametoka nyuma.
okay.
shida, wala haikuwa
Kwa ni clear goal.
It was clear goal.
Tukio nyingine ama offside nyingine,
haikuwa na shida.
Yeah.
mbili mbili bila eh?
Lingine ilikuwa ni Ndemla.
No.
Moja bila.
Moja bila.
Tafsiri sisi tumepitia
Sawa. Nimeuliza tu, usimie
Bado ni moja bila, ni
mapitio ya
mkubwa.
moja bila, ni moja bila.
televisheni.
Nimeuliza tu.
Tumepitia mapitio ya televisheni. Kama tungekuwa na tunatumia VAR.
Sawa.
Tungekuwa tunatumia VAR, pengine tungeweza labda kushawishi. Lakini matumizi ya VAR bado hatujaanza kutumia sisi. Tunatumia kwa Afrika
Angalia ule mpira inakwenda pasi kwa Bwalya, anatoa pasi kwa Ndemla, tena kwa Miquissone.
kwa Ndemla. Ya, sasa muangalie Ndemla wakati pasi anapigwa kutoka Bwalya, muangalie Ndemla wakati pasi inapigwa kutoka kwa Bwalya.
Na yeye ni goli. Mpira ulianza kurushwa hapo, angalia.
Anza muangalie Ndemla wakati anapewa pasi alikuwa yuko sehemu gani? Kwa sababu kubwa ni kuangalia wakati Ndemla anapewa pasi alikuwa yuko onside au offside.
Angalia hapo. Hapo.
Wakati Ndemla anapewa pasi.
Hapo stop. Unaona hapo? Huyu hapa kuna mlinzi wa Mwadui ipo, kuna mlinzi mwingine wa Mwadui pale, wako kwenye mstari mmoja.
Kwa hiyo
Yaani kama ni makosa ilikuwa kwenye sehemu ya katikati. Kulikuwa kuna poor marking katikati.
yeah.
Ambao kaenda kuacha space, inapigwa pasi katikati, mtu anapita, anakuja na
Yeah, kwa hiyo
Hapo huo offside ni huku
yeah, kwa hiyo wakati Ndemla,
yuko huko nyuma
beki ambaye amekaa na Bocco.
yeah, kwa hiyo by the time Ndemla anapewa pasi hakuwa offside.
Kwa hiyo ndio maana anakwenda na mlinzi anakwenda anapewa mpira.
Okay.
Yeah.
Sawa, hiyo ni mechi kati ya Simba na Mwadui na tumejiridhisha kwa pamoja kwamba magoli yote ambayo yamefungwa kipindi cha kwanza yale
Mipira iliyoingia nyavuni. Ili goli litafsiriwe kwamba goli lazima mpira uanze katikati ya uwanja.
lazima mwamuzi. Ndio.
Kwa hiyo ni mipira iliyoingia nyavuni.
Kwa mipira yote ambayo imeingia nyavuni,
Tafsiri ya goli ni mpira ulioingia nyavuni kwa mujibu wa sheria. Ndio tafsiri ya goli.
umezungumza kama mwalimu mkuu.